Ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Mpendwa Mkristo, Kahwa Media inakuletea tafakari ya neno la Mungu, tafakari ya vitabu vyote vinavyokutwa katika Biblia Takatifu. Na leo hii kwa namna pekee tunakuletea tafakari ya barua ya kwanza ya YOHANE, ili unapoisoma ujue namna ya kuielewa na ujue namna ya kuitumia katika maisha yako na iwe msaada kwako katika maisha yako. Sasa jambo la kwanza ambalo napenda nikwambie ni kwa nini barua ya kwanza ya YOHANE iliandikwa. Hii barua iliandikwa kwa sababu kipindi inaandikwa ni kipindi ambacho wazushi wengi au wapinzani wengi wa dini ya Ukristo wakiwemo katika jumuiya za Kristo walikuwa wamezusha mengi juu ya Yesu Kristo, tena mambo ya uongo. Jambo la kwanza ambalo walizusha ni kwamba wenyewe walikuwa wakifikiri kwamba kwa vile Yesu Kristo ni Mungu na Mungu hana mwili, na huu mwili wa kibinadamu kwao ulikuwa unaonekana kama kitu kihofu, basi walizusha kwamba Yesu Kristo hakuwa na mwili wa kibinadamu. Na hii hali, huu uzushi ukaleta wasiwasi katika Wakristo. Kwa hiyo barua ya kwanza ya YOHANE naye sasa ikaandikwa ili ikabiliane na hii changamoto, ili Wakristo wa kipindi kile waondokane na wasiwasi huo. Na kwa habari hiyo ndo maana ukisoma waraka wa kwanza wa YOHANE, barua ya kwanza, utaona sura ya kwanza haya ya kwanza hadi ya 4 inaongelea mambo yafuatayo. Inaongelea neno la uzima. Habari hii yahusu neno la uhai lililokuwako tangu mwanzo. Sisi tumepata kulisikia na kuliona kwa macho yetu wenyewe. Tulilitazama na kulishika kwa mikono yetu wenyewe. Uhai huo ulipotokea, sisi tuliuona, na sasa tunasema habari zake na kuambieni juu ya uhai huo wa milele uliokuwa kwa Baba na uliodhihirishwa kwetu. Tulichokiona na kukisikia ndicho tunachowatangazieni nyinyi pia, ili nanyi mpate kushirikiana nasi katika umoja tulionao na Baba na Mwanaye Yesu Kristo. Tunawaandikia ninyi mambo haya kusudi furaha yetu ikamilike. Kwa hiyo hii ni sura ya kwanza haya ya kwanza hadi ya 4. Tayari katika hii sehemu ndogo tu unakuwa umeshaona kwamba mwandishi wa waraka huu kwanza wa YOHANE anadhamiria kutatua tatizo gani? Kwamba tatizo hili linamhusu Yesu Kristo ambaye neno la uzima ni uzushi uliozushwa juu ya Yesu Kristo na watu ambao hawakumuona Yesu Kristo. Asante sana kwa kunisikiliza.